Kura Baba Levo. Lete begi, lete begi, lete begi, lete begi. Ndugu zangu, kwa haraka haraka naomba nisome ni sifa gani mtu anatakiwa kuwa mbunge. Maanake hawa jamaa mazambarau wamekuwa wakipita mitaani wanasema Baba Levo hakusoma, hafai kuwa mbunge. Sasa nimekuja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Naomba nisome katiba yetu inasemaje, ili mtu wa mbunge unatakiwa na sifa gani. Naomba wakazi wa Bangwe na wakazi wa Kigoma mjini mnisikilize kwa makini. Ukurasa wa 62 ibara ya 61, 67(1) inasema bila kuathiri masharti yaliyopo katika ibara hii, mtu yoyote atakuwa na sifa za kustahili kuchaguliwa na kuteuliwa kuwa mbunge endapo atatimiza masharti yafuatavyo. Na ya kwanza ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetimiza umri wa miaka 21 na ambaye anajua kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Sifa ya pili ni mwanachama na ni mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa. Sifa ya tatu, katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi hakuwahi kutiwa hatiani katika mahakama yoyote kwa kosa lolote la kukwepa kulipa kodi yoyote ya serikali. Ndugu zangu, kwa sifa hizo Baba Levo anafaa kuwa mbunge, hafai? Naomba wana CCM na watu mlioko hapa mnijibu, anafaa kuwa mbunge, hafai? Sasa hawa jamaa wanaosema Baba Levo hawatoshi, naomba niwapeni kisa kimoja. 2015 Baba Levo huyu aligombea pale Mwanga Kaskazini udiwani na mtu mmoja anaitwa Omari Sebabili. Omari alikuwa ni msomi wa chuo kikuu, lakini wao hawa watu wa chama cha Zambarau walimsimamisha Baba Levo na wakaamini atapambana na yule msomi wa chuo kikuu, na Baba Levo alipambana naye na akamshinda, na akamshinda na akawa diwani wa Mwanga Kaskazini. Wao walipomsimamisha waliona ni sawa kupambana na mtu wa chuo kikuu, na wakati huo Baba Levo akiwa kwao ana elimu hii alionayo. Leo sisi kama CCM kumsimamisha Baba Levo apambane na dalali kuna kosa? Mbona mnijibu kuna kosa Baba Levo kupambana na dalali? Sasa naomba niwaambieni ukweli. Dalali ni mtu mwongo mwongo. Dalali ni mtu mwenye kucheza na akili za watu. Kigoma mjini 2015 akiwa anaomba ubunge kwa mara ya kwanza baada ya kufukuzwa kwa Chadema, alikuja na kitabu cha ahadi zaidi ya 200. Naomba ulete begi, lete begi, lete begi. Lete begi. Dalali alikuja na hichi kitabu. DJ, kwa sababu ya muda. Dalali alikuja na hichi kitabu. Wakazi wote wa Kigoma mjini mligawia kontena nzima la kitabu hiki, akiahidi kwamba atafanya mambo na mabadiliko makubwa katika mji wetu. Wananchi wa Kigoma mjini mlimwamini na mkampa dhamana kuwa mbunge, lakini katika kitabu hichi hakuna hata moja alilotekeleza dalali. Naomba niseme machache. Miongoni mwa